Niende huko nje huko. Nikauwashe moto wa Bwana huko huko. Ngoja niende huko. Haiwezekani. Nimechukua hii hapa. Aha. Ikaondoka. Ah, nilijua tu. Huyu sio binadamu wa kawaida. Ah. Nipo chini ya mwamba, mwamba juu yangu. Yesu nificha, nipo chini ya mwamba. Waambie adui. Ni hapa ndo kila kitu. Ina wapi? Yupo. Unacheza Biblia nini wewe? Hii neno la Mungu.
Toshi.
Ni mimi?
Ndiyo wewe.
Unanifahamu mimi dada?
Wewe ni mtu maarufu sana. Kwa nini sikujui?
Dada, mimi na umaarufu gani mimi? Mimi sio msanii wa muziki, sio msanii wa maigizo. Huo umaarufu wangu uko sehemu gani dadangu?
Sijaja hapa kupoteza muda. Nimekuja hapa kukuonya. Hicho unachomshauri Mwasha, achana nacho.
Ah, nimeshaanza kukukumbuka sasa. Wewe ni yule ambaye aliyomtokea Mwasha. Taarifa zako ninazo. Ni wewe.
Narudia tena, nitakupoteza.
Bwana Yesu, nakupenda. Nakupenda kama unavyonipenda mimi, nakupenda Yesu. We vipi utakuja kuniona pressure mume wangu jamani?
Mke wangu nimekutana na kiumbe cha ajabu.
Kiumbe cha ajabu?
Na nahisi mke wangu hichi kiumbe ndo hiki ndo kilichomtokea Mwasha, alichonihadisia jana Mwasha. Hiki kiumbe nahisi ndo kile kile kilichomtokea mke wangu.
Mwasha?
Ndio.
Mwasha huyu huyu.
Huyu huyu mke Mwasha jana alinihadisia. Alienda klabu. Baada ya kufika klabu akapata mwanamke mzuri kama malaika. Akamleta paka chumbani kwake. Lakini cha ajabu na cha kushangaza, asubuhi Mwasha anaamka anajikuta yuko kibarazani mke wangu.
Yesu wangu. Mume wangu. Haya ndio yale mambo ambayo nilikuwa nakuelezaga kipindi hicho cha nyuma, masuala yenu ya maklabu. Umeona kilichomtokea Mwasha, kalazwa kibarazani.
Mimi tangu nikuoe tuna miaka 7 sasa hivi. Mimi hata ile harufu yenyewe ya bia mimi sijui bia inanukiaje, sijui mke wangu. Mimi mke wangu sasa hivi nakufuata wewe. Mimi sasa hivi Yesu nimemweka hapa, nimemtuliza hapa Yesu. Yuko ndani ya kifua changu mke wangu. Labda cha msingi mke wangu, kwa sababu wewe ni mtu wa Mungu. Sawa? Unaijua dini tofauti na mimi mke wangu. Mke wangu utanisaidiaje kwa hili?
Pole yake Mwasha. Nikwambie kitu mume wangu. Kuna kitu nimefikiria. Mume wangu, kila siku nikikwambia soma neno, amka usiku tusome wote, asubuhi kabla hujaenda kwenye mihangaiko yako soma kwanza. Mume wangu wewe unadokoa dokoa tu, unashika hapa unaacha, unachukua pale unaacha. Na wakati lile neno ambalo unalisoma ndio neno lako la baraka sehemu zako ambazo unaenda, hilo neno ambalo unalidokoa dokoa. Sasa basi, hii ni Biblia. Hichi kitabu ni neno la Mungu. Ni tunatakiwa tukisome sana. Tukisome kwa sababu hichi kinatusaidia na kinatukinga na vitu vingi sana vya ajabu hapa duniani. Mume wangu, dunia imeisha. Dunia imebadilika. Kwa sababu hapa duniani kuna wengine ni binadamu na wengine ni majini kama hawa ambao umekutana nao.
Mke wangu, mimi nakushukuru. Umenipa maneno yenye faraja mke wangu. Mimi kweli sikatai, nilikuwa mvivu kweli, nilikuwa nadokoa dokoa. Lakini kwa hichi kilichonitokea mke wangu, kuanzia hii leo Siachi kutembea na Biblia mke wangu.
Hii Biblia shika. Kila unapoenda, yani hata kama akuite mchungaji wa mtaani, wewe kubali tu, kwa sababu ni ulinzi wako.
Sawa mke wangu.
Kama amekufuata barabarani, washangaa kesho na kesho kutwa anakufuata hapa nyumbani. Mimi nina ulinzi wangu, watoto ulinzi wao wanao. Lakini wewe ulikuwa unatembea tu, huna chochote, unajiendea endea. Ndio maana umekutana nacho hicho kiumbe.
Lakini kweli mke wangu, nilikuwa sisomi Biblia mara kwa mara. Nilikuwa nadokoa dokoa, ndio maana yote mke wangu yamenitokea.
Hivyo mimi kesho nahisi nitaenda kwenye jumuiya. Kwa hiyo sitakuwa na muda wa kukaa na Mwasha wa kumwelekeza mambo ya Mungu. Kwa hiyo wewe itabidi uende kwa Mwasha ukamwelekeze anunue Biblia, aache masuala ya starehe. Duniani sisi tunapita. Atembee na Biblia. Hicho kiumbe hatukiona tena kwenye maisha yake.
Sawa mke wangu, lakini mimi Mwasha nimeshampa ushauri, nimempa mambo haya matatu. Cha kwanza nimemwambia atembee na mkaa mfukoni. Alafu cha pili achukue mfupa wa nguruwe au anaweka mfukoni. Alafu cha tatu nimemwambia bila ya kununua Biblia mambo yake yataenda. Hilo swala la kununua Biblia Mwasha mke wangu nimemsisitizia, sikulisahau hilo mke wangu.
Mume wangu, shiriki umeanza lini? Mfupa nguruwe tena? Eh? Mume wangu, hiyo ni shiriki. Ni shiriki kubwa sana. Mume wangu, upo kwenye imani ya Yesu Kristo. Unaenda kumshauri mwenzio awe na mfupa nguruwe.
Maneno tu vijiweni tukikaaga wanasemaga mfupa wa nguruwe pia nao unasaidia kufukuza majini.
Basi sawa, ngoja mimi niende nikaandae masuala ya jikoni huko.
Sawa, ngoja mimi mwenyewe kwanza nikaoge niende kwenye mihangaiko yangu. Ndugu yangu Mwasha, kweli unazingatia.
Ah we. Kwa jambo lile la kulala hapa. Ah we. Lazima nitafute bwana Biblia.
Sasa bwana nilimhadisia mke wangu bwana, akaniambiaje? Bwana mimi kwa sababu nakwenda jumuiya, kama utakutana na Mwasha basi msitizie sana mambo haya mawili. Anunue Biblia na asali sana, amombe Mungu kwa lile tukio ambalo limekutokea.
Sasa na wewe ndugu yangu, tena mambo yetu tunaongea si kama wanaume amenikuta. Unaenda kumwambia tena mke wako ya nini ndugu yangu?
Mwasha, unajua nimepata tukio lile lile kama la kwako. Kwa huyu mzee huyu hapa anaitwa Mzee Masi huyu.
Huyu mtaa wa mzee Masi hapo eh.
Bwana pale nilikuwa napita. Sasa baada ya kupita pale nikawa nasikia sauti inaniita. Toshi, Toshi, Toshi. Inabidi nigeuke sasa. Baada ya kugeuka nikamwona dada mmoja mrembo akuwa amevaa baibui, ananukia, akawa ananiita pale. Nikamsogelea, akanambia, unajua wewe ni maarufu sana wewe. Nikamwambia mimi ni maarufu sana. Nikamuuliza umaarufu wangu mimi uko sehemu gani? Siimbi mziki, sifanye maigizo, huo umaarufu wangu uko sehemu gani? Akaniambia nisikilize kwa makini. Naomba usipende sana kumshauri Mwasha.
We.
Acha kumshauri Mwasha.
Ah, kuna mtu kuniambia kwamba yale unashauri mara ya kwanza yeye ameyagundua.
Hapo ndo nilipoanza kumtilia wasiwasi. Hichi ndio kile kiumbe ambacho kimemtokea Mwasha. Nikaanza kumjengea wasiwasi sasa. Nikaanza kurudi nyuma taratibu. Akaniambia sikiliza, ukiendelea kumshauri Mwasha nitakupoteza.
We.
Baba, nikasikia nywele kama zinasisimka hivi. Dakika moja kubwa,
Kapotea.
kapotea. Baba, nilikimbia, nilipatwa na nguvu za ajabu, misili ya Goliati.
Ah! Lazima ukimbie we.
Hii unaiona hii. Sitaiacha. Kila ninapokenda hii Biblia ndio ulinzi wangu popote pale. Na hivi ninavyokuambia Mwasha, Roho Mtakatifu. Yaani sasa hivi huyu Yesu sasa hivi sasa ndo niko naye mazima. Yaani niko naye bega kwa bega. Simuachi na nasali kila time.
Huyo wewe sema ogopi chochote bwana ndugu yangu wewe. Si umesoma na Biblia wewe?
Bwana basi bwana, ushaua bendi bwana. Bwana baadaye bwana.
Sasa mbona niache kabisa ndugu yangu?
Tutaonana baadaye kwenye jumuiya bwana.
Eti basi njoo hata kidogo upate riziki ndani.
Hamna, tukutane kwenye jumuiya tu.
Wewe tena Biblia siogopi. Ulinzi.
Usiogope.
Umenifuata mpaka huko?
Siwezi kukufanyia chochote kibaya. Lakini pia nimekuja kukuaga. Na pia nimekuja kukuambia kwamba mimi sio binadamu. Yaani namaanisha mimi sio kama wewe. Kwa hiyo narudi nyumbani kwetu. Lakini pia Mwasha, napenda nikusihi kitu. Katika maisha yako yote, vijana kama nyinyi mjifunze. Sio kila binti mtamkuta klabu mtahisi ni binti mzuri. Inabidi muwe mnaangalia na mwanamke wa kuwa naye. Hilo ni funzo kwako. Nadhani utakuwa umejifunza kitu. Na pia nimefurahi sana ulivyomrudia Mungu. Na imani utaendelea hivyo hivyo. Mimi sina maneno mengi, ila nikutakie maisha mema.
Asante Yesu kwa kweli. Yule anaenda.
Lakini pia nimekuja kukuaga. Na pia nimekuja kukuambia kwamba mimi sio binadamu. Kwa hiyo narudi nyumbani kwetu.
Asante Yesu kwa kweli. Yule anaenda.
Mwasha,
Asma.
pole sana kwa ndoto uliyoiota. Mimi siwezi kuondoka kwa sababu nakupenda sana Mwasha, na siwezi kukuacha. Yaani hiyo ndoto futa kwenye akili yako kama ipo, kwa sababu mimi bado niko na wewe na nitaendelea kuwepo.
Ngapi hapa?
Naomba tulale.
Miaka nyaga hapa. Miaka nyaga.
Nikumbatie.
Eh?
Nikumbatie.
Sasa ipi ndoto hapa niliyoota? Je, ile niliyoota baharini jini ananiaga, au ndoto ni hii alionitokea usiku na kuniambia hajaniacha? Mbona nachanganyikiwa sasa? Natakiwa nifanye jambo hapa. Hapana, itabidi nionane na mchungaji.
Kwenye uwanja wangu. Ha! Yaani hivi wewe jini Asma. Yaani wewe umeona sasa tayari unaanza kujibebisha tayari, si ndio? Yaani umeona sasa unaanza kuvimba kwenye nyumba yangu. Unatoka nje unaanza kufagia nje, unazunguka, unafagia fagia nje ya nyumba yangu. Yaani inakuje kuweje? Ghafla namna hii asubuhi yote hii. Yaani sasa kwambia wewe, nikwambia kitu kimoja wewe. Umekuja jana usiku, sijui jana umekuja jana usiku, umekuja mpaka na nguo zako hapa na kanga zako hapa, eh? Tayari unaanza kujibebisha, eh? Unaanza kaa kwenye nyumba yangu, si ndio? Eh? Wewe sikiza nikwambie, mimi sikuogopi, sawa? Sikuogopi na unitishi lolote. Usianze kujibebisha nyumba yangu bwana, mimi hapa wewe. Unazunguka zunguka nyumba yangu tunajiona kama unatawala. Mimi sikuogopi. Hata kama ni sijini, mimi sikuogopi na unitishi lolote. Ha! Wewe tena sikia ngombe, nitakumwagia maji. Nitakumwagia maji wewe.